Ona kijani ilivyochechama.
Maji ya Rutale hayo.
Maji ya Rutale.
Ili eneo la Rutale, maji ya chemchem hapa Ujiji Kabondo. Ni maji matamu sana, hayana bakteria yoyote, maji safi, unachota na kunywa tu. Mashallah, hapa ndio eneo la Rutale. Maji haya yanatoka kwenye bomba, lakini hakuna mashine wala pump. Hiyo ni chemchemu, hatumii mashine wala pampu. Haya maji yanatoka kwenye bomba, hizo ni chemchemu hiyo. Haya ndio maji ya Rutale, maji safi na salama.
Yaani hapa ni kama chemchemi na chanzo chake ni humu ndani ndio kuna chanzo. Sasa hapa ni kama wametega ili watu wanachukua
Na humu kwenye haya manyasi, haya majani hapa ndio kwenye chemchemu wenyewe. Ndani ya hizo haya majani haya ndio kwenye chemchemu wenyewe, lakini yanatoka kwenye hizi bomba, yametegeshwa hapa, hayatumii pampu, yanatoka yenyewe.
imepimwa, ni maji safi ndio wanayokunywa watu wa mji huu.
Tuko na Sheikh Hassan Kabeke hapa, Sheikh wa mkoa wa Mwanza,
Kuja kwenye haya maji hapo kunawa
kaja kutabaruku
Ni zaidi ya maji special.
maji ya chemchemu ya Rutale, maji safi na salama, maji ya chemchemu
Ya Rutale.
Ya Rabbi.
ya Rutale.
Tuko katika mto Rutale ambao mto wenye baraka, mto wenye miujiza.
Kwa unafika hapo
Maji haya ni maji ya chemchemu, chemchemu ambayo inakadiriwa kuwa na zaidi ya miaka 200 kutoka kutokewa kwake, na ni mto, ni maji yamekuwa na muujiza, ni maji hayana dawa, hayana chochote, lakini ni maji safi na salama kwa kunywa. Ni maji yenye baraka. Maji haya hayajawahi kukata na ni maji ambayo yanatoka bure, watu wanachukua bure. Maji haya katika miujiza iliyonayo yanailisha, yanainywesha Kigoma yote na nje ya mipaka ya mji wa Kigoma watu wanaendelea kunywa.
hapa mnaweza kupata nchi nzima.
Wallahi Allah tabarak wa taala ana miujiza yake, ana vitu ambavyo ni vikubwa katika maisha ya waja wake, na hii ni baraka kubwa kwa wakazi wa mji wa Kigoma kufika katika eneo hili.
Chemchemi ya hii.
Nasi tunamshukuru Allah kwa rehema zake tumeweza kufika na kuyashuhudia kama unavyomuona Maalim Zaidi Tambwe Chichi akipata udhu katika moja ya mabomba ya chemchemi hii ya Rutale. Alhamdulillah, Allah ashukuriwe. Allah tabaraka wa taala kwa rehema zake ameweza kutufanyia haya. Alhamdulillah. Haya maji kama Yanga wangeyapata kwenda nayo Tunisia, ilikuwa lazima washinde. Kwa kile kitendo cha kuyasahau, basi
Maji haya
Sheikh.
Hapa tumekutana na ndugu yetu. Ndio, mimi naitwa Sheikh Hassan Kabeke. Wewe unaitwa nani? Joseph. Upo hapa katika eneo hili la Rutale. Upo kwa muda gani?
Na muda zaidi ya miaka 15
Unafanya kazi
kama kibarua tu natafuta riziki ya kwenda watoto.
hapo, unakuwa umeajiriwa au umejiajiri mwenyewe?
Na hii hapa unachukua hizi, ukichukua hizi dumu saba unamuuzia mtu kwa shilingi ngapi?
Bei haitabiriki kulingana ni 500, 400, 300, inategemea na maeneo yenyewe.
Ina maana kwa siku hii unaingiza mjini mara ngapi hizi?
Ni mara mbili tu, mara mbili au mara moja, inategemea na hali ya hewa jinsi ilivyo. Kama mvua inanyesha, ni mara moja.
Kwa ina maana ukipeleka unalipwa shilingi 500. Dumu moja 500. Kwa hiyo dumu saba unapata 1500. Na una miaka 15 unafanya hii kazi.
Miaka 15.
Na haya maji asili yake unaona yametoka wapi?
Haya maji
Ndio.
ile ni bomba tu,
Lakini kama ni kisima.
maji ya
Sasa hapa ziwa Tanganyika hilo hapa. Hapa maji haya, lakini haya matamu yale ya chumvi. Ni kwa sababu gani? Kwa asilimia kubwa watu wa mji huu wanakunywa maji haya.
asilia ya watu ambao kiasi kabisa, sisi kwa asili yetu ya watu wa Kigoma tumezoea maji haya asili. Wengi wanayapenda sana watu kutoka na hapana, kuna dawa, kuna dawa
Je, wanaweka dawa hapa labda? Wanaweka dawa. Kwa ni maji safi.
hujayaonja ukayasikia.
Nimeshayaona.
Basi hela chumvi ni nzuri tu kwa
Wewe uko hapo unaishi wapi?
mimi naishi niko na mtaa.
Basi asante sana.
Chemchemu ya Rutale, maji ya Rutale yanaanzia kwenye mti huu. Kwenye mti huu ndio kuna chemchemu hapo, kuna kisima, maji yanatiririka yanakuja mpaka hapa.